Kwa nini uko hapa? Unawaambia nini watu wa hapa?
Mimi niseme kwanza kubwa sana ni mshukuru Mungu na nimshukuru timu ya mkuu wa mkoa na kamati yake. Kama mnavyoona hapa ni usiku, lakini wakati yeye yuko hapa, mimi nilikuwa upande ule mwingine, tulikuwa tunawasiliana kuona kwamba tumejipanga vizuri, serikali ya mkoa na sisi wizara, kwamba tunaiondosha hii hali hii hapa ilivyo. Na kama mnavyojua nimesema kule kwamba watumiaji wa barabara walioko hapa kama mnavyoona magari ni mengi sana, na kwa taarifa zilizokuwepo watu kuna wengine wana siku mbili, wengine wana zaidi ya siku mbili, na ni watu wengi sana. Na tusingependa wananchi waendelee kuteseka, kwa sababu sera yetu kuhakikisha kwamba kwanza cha kwanza wananchi wanapita kuendelea na shughuli za kwao. Kwa hiyo mimi uwepo wangu hapa nimekuja kuungana na timu ya mkoa, kwa maana hiyo kwamba yale mahitaji yote ambayo tunafikiri wizara iyafanye ili kupitika hapa yanafanyika. Kwa hiyo muone kabisa kwamba Korogwe ilikuwa imejitenga. Ni barabara tu ya kutoka Moshi kuja Korogwe ndio ilikuwa inapitika. Lakini ukitoka upande wa kwetu wenzetu kule Mkinga kujako maeneo kuna kata na zenyewe kuna shida. Ukienda Lushoto kuna maporomoko ambao kuna barabara zimefunga, lakini ilikuwa ngumu tena ukitoka Segera kuja Korogwe, na tulikuwa tunaweza kuingia Korogwe kupitia Handeni na penyewe pamekatika. Kwa hiyo utaona Korogwe inaanza kuwa kisiwa na lakini bado Handeni ilikuwa kisiwa. Kwa hiyo tunaweka msukumo mkubwa. Tulipata mapendekezo ya TANROADS mkoa, lakini na mimi nimekuja kuona kwamba sasa hali hii lazima tuisukume kwa spidi kubwa. Kwa hiyo nipo hapa kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinaweza kuzorota kwa sababu yoyote ile. Na sisi kama serikali na serikali ya awamu ya tano mnafahamu kwamba tumejipanga vile kwamba tuna kila aina ya kufanya, watu wapo, sisi tupo, fedha zipo. Unaona, kwa hiyo lazima tushirikiane kuona kwamba tunapita hapa, na nashukuru Mungu kwamba tumeanza kupita hapa, na sasa hivi muda sio mrefu tumeelekeza kuna malori yatakuja kutuwekea kifusi hapa kizuri, kwa sababu unaona palipomonyoka hapa magari madogo hayawezi kupita maeneo haya upande wa kulia huu niliposimama. Kwa hiyo lazima turejeshe hali. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo kwamba na mimi nifike nione kama kuna hitaji mambo mengine ya ziada tutayafanya usiku na mchana, lakini tutachosema hali hii itarejea. Kwani watoe tu wasiwasi watumiaji wa barabara hii na sasa walioko kwenye queue. Asubuhi tulifanya alternative, tulitoa kibali kwa mabasi ambayo yanatoka Kilimanjaro na mengine Arusha waweze kupitia kule Manyara, Dodoma kwenda Dar es Salaam itu, ili hali iliyokuwa inaendelea hapa kama flow ya magari ingeendelea, naambiwa kwamba zaidi ya magari 1500 yanapita kwenye barabara hii. Sasa ukisimama siku mbili, ina maana hapa tuna magari zaidi ya 3000. Na watu ambao wanakuwa wako wengi sana. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikishia tu kwamba sisi tupo, serikali ipo, tutaungana na mkoa kwa kazi nzuri waliofanya, lakini lazima wananchi wapite. Kwa hiyo niwahakikishia wananchi watapita, na baada ya kupita na magari kupungua, sisi tunaendelea na zoezi jingine la kutathmini maeneo haya ambayo yamepata damage kubwa, ili sasa turejeshe na sangine kuboresha zaidi. Mvua kama hizi huwa zinaweza kutokea hata miaka 50, 100 iliyopita, kwa sababu nimejaribu kuongea na wananchi maeneo kadhaa kule kwamba hii haijawahi kutokea kwa mvua za vuli kuwa na maji mengi namna hii, na maji yakiwa mengi obvious yanabadilisha njia, na yakibadilisha njia utaona kuna mito inaungana na tunaweza kupata madhara makubwa. Kwa hiyo sisi kama sisi tumejipanga, na nimalizie tu kutoa pole kwa wananchi wenzetu ambao wamepoteza maisha. Sisi kama serikali tuko nao pamoja kwenye majonzi ambayo yamepatikana. Sema nimejipanga kukesha hapa, lakini unaona yanavyopita hapa yanapita upande mmoja. Sasa na meneja wa TANROADS wa mkoa wa Tanga kuna magari kadhaa yako yamekwama kwenye queue. Yakifika hapa tutaongeza hizi speed ya kupita hapa. Ninaamini hivyo. Kwa hiyo wale wanazibaziba kule njia wakituachia hivyo halafu magari yafike hapa, ninaamini tukisha lengo letu tuwatoe watu wote waliokwama hapa. Halafu sasa tuendelee na zoezi lingine la kuona namna nzuri zaidi ya kuboresha. Na sisi kama wizara tumejipanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikishia tu kwamba tuko na Tanga, tuko na barabara hii mpaka tuone kwamba wananchi wote wanaopita katika barabara hii wanapita vizuri. Hii barabara ni kubwa sana, inatuunganisha na wenzetu wa East Africa kwa maana ya Kenya, watu wanaenda maeneo mengine mbalimbali, lakini kiuchumi ukisimama saa nzima au kutwa nzima ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo tunazingatia, hatutaki wananchi waendelee kupata mateso makubwa.